Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Naitwa Jini Maimuna na Mr. Pimbi hapa ana majini haya yako matatu tu. Ana mimi Maimuna, alafu ana jini mkatakamba. Huyu jini mkatakamba sifa yake ni kujua ukweli. Yaani kwa mfano wewe uko hapo, unachokiwaza wewe Mpengo TV, unachokiwaza wewe sijui Kalima Story, sijui TV what na PTV Mpala Shingo TV, unachokifikiria saa hizi tayari kinaenda kwenye ubongo wa Mr. Pimbi kabla hujakitamka na kukifanyia tendo. Kwa hiyo jini mkatakamba ni special kwa ajili ya kugundua siri, na ndio maana naona Pimbi anapigwa vita kwa sababu anatoa siri za watu, yale malenji ya uongo umeaona. Kwa hiyo nisichukue muda sana, nimwache kiti wetu Mr. Pimbi aendelee na press conference yake, na naomba mumsikilize, mwe na amani. Lakini kabla ya yote, anapoondoka, mimi ninapoondoka, makesu mimi sio yeye, mimi ninapoondoka hakikisheni mnamwamsha. Msipomwamsha atalala hapa wiki nzima. Mmenielewa? Kwelini eh? Mashosti zangu naona kule kuna mashosti wamekaa. Kwelini.
Bosi, Mr. Pimbi. Mr. Pimbi. Bosi. Kampe. Kwenye pesi. Unaweza kuendelea na pesi.
Kichwa kinauma sana. Naombeni mniwie radhi, mnisamehe sana, maana tunafanya vitu vingine ambavyo havideserve kufanywa, lakini kwa sababu ya usalama na kwa sababu ya vita kubwa niliyokuwa nayo inanikabili, inabidi tufanye. Nina vita kila upande wa kona unaijua wewe, sababu mara baada ya mimi kushtakiwa wameshindwa, wameona wamefeli, ninafatwa sana na nguvu za giza. Mimi nawaambieni kitu kimoja, yule ndugu yenu ni mshirikina, na sio mshirikina, ni mchawi, ni mwanga. Na ndio maana hata mimi wazee wamesema haiwezekani. Maana mimi nilikuwa mbishi, nikasema hizi mila na jadi mimi sizielewi. Wakasema hapana, unakoelekea utapotezwa. Sasa sisi tupo hapa kwa ajili ya kukulinda, na kinachoniponza mimi ni kusema ukweli, ni kusema ukweli tu ndio unaoniponza. Yale malenji sio ya kwake, yaani hicho ndio kitu ambacho kimeniponza. Yale malenji sio ya kwake. Ni tajiri mmoja anaitwa Asumani, nyinyi mnamjua, yuko Kinondoni hapa. Alipewa zile renji kwa ajili ya kuuzia sura. Baada ya kupewa zile renji, yeye akasafiria akaenda kule kujaza wese.
Baada ya pale sasa tajiri akacharuka. Akaona sasa mbona mimi nimempa gari lisiende mbali, yeye anachukua gari langu anapeleka mpaka kijijini. Tatizo lilianzia hapo, na mimi yule ni tajiri ambaye nina connection naye. Nikalimwaga kama kawaida yangu, maana mimi watu wangu wameshaniambia usiwe msiri. Nikalimwaga. Na baada ya kulimwaga ndo vita ikaanza, kwamba kwa nini amemwaga siri ambayo hakuna mtu ambaye alikuwa anaijua. Watu wakapitia pitia, oh, anamchafua, anatuchafua, anachafua brand yangu, anachafua familia yake, lakini sosi kubwa ilikuja kwenye marenji. Kwa hiyo mniwie radhi kwa hali mnayoiona hii, ni kwa sababu ya mimi mwenyewe kujilinda. Napenda mjue kitu kimoja. Binafsi, to me, sijaona mwanamuziki mkubwa kama Rayvanny. Vanny Boy, Mnyakyusa. Sijaona mwanamuziki mkubwa aliyechukua ukubwa ambaye anaibeba ramani ya Tanzania na sanaa ya Tanzania vizuri kama Vanny Boy. Wewe kama una msanii wako unamjua, niletee hapa. Achana na Diamond. Diamond tunampa heshima yake. Ndio mtu ambaye amemkuza Rayvanny, amemlea vizuri. Achana naye. Niletee wengine. Mtu ambaye ana tuzo kubwa Afrika Mashariki peke yake ni Rayvanny peke yake. Show kubwa ya MTV, hakuna mwanamuziki yote kutoka bara la Afrika ambaye ameshakanyaga pale. Wakina Maluma wanatoka huko, wanakuja wanamfuata Rayvanny. Jason Derulo anakuja anamfuata Rayvanny. Nora Fatehi mwanamuziki mkubwa sana state zile za Uarabuni, mwanamuziki mkubwa sana anafanya show na Rayvanny, anaomba collab na Rayvanny. Mtu kama Maluma anapiga magoti mpaka anapiga magoti kwa Rayvanny. Maluma, muulizeni Diamond Platnumz atawaambia. Siku mkifanikiwa kukutana na Diamond Platnumz, muulizeni, mwambie Maluma wakati anakuja kuomba kolabo alikujaje hapo Wasafi? Alipiga magoti, naombeni kolabo na Rayvanny, kolabo ya Tetema Remix, akiamini ile Tetema Remix itamfikisha mbali Maluma. Na kweli Tetema Remix imemfikisha mbali Maluma kwa kupitia Rayvanny. Kwa kwangu mimi, kwa kweli tangu dunia imeumbwa sijawahi kuona mwanamuziki mkubwa mwenye kufanya mambo makubwa alafu yuko kimya kama Rayvanny. Hayupo na mafanikio makubwa. Utaniambia nani? Mtu ameshaingia kwenye chati za Billboard. Chati za Billboard. Niambie wewe chati gani duniani kubwa? Chati za Billboard. Yaani ukiangalia zile chati za Billboard, unamuona Cardi B pale, unamuona Lil Wayne, unamuona Chris Brown, unamuona Migos, alafu ukitoka kwa Migos yupo pale Mnyakyusa Vanny Boy. Alafu hana tambo, ka relax, katulia. Angalia kijana amevyotoka WCB. Ameaga, si mmeona yenyewe ameaga? Mmeona alivyoaga? Mmeona alivyoondoka? Shwari. Ndivyo mtoto unavyopaswa kuondoka nyumbani kwenu. Sio unaondoka nyumbani kwenu umeiba kama yule mla sigara poli. Mayonnaise. Mayonnaise. Katoka kwao na kashfa nyingi. Unamtukana baba yako aliyekuzaa, aliyekulea kwenye mziki, unampa kashfa. Na ndio maana unaona kwake inakuwa ni ngumu sana kukua kimziki. Inakuwa ni ngumu mno na hawezi kukua, hawezi kuendelea. Mziki wake umeporomoka sasa hivi, amebaki anategemea mwanamke. Mwanamke akishafikisha miaka 45 mayai yanapotea. Hata ile hamu ya kukutana na mume wake inakatika. Si ndio sayansi? Hatutukani. We are talking about science. Mwanamke akishafikisha miaka 45 uwezo wa kuzaa hana. Hilo liko wazi. Sasa niambieni, yule mwanamke wake ana miaka mingapi? Utaniambia 30, wao kina Wema watakuwa na mingapi? She's about 45. Mayai hayana nguvu tena, atazaa. Labda akae kama pambo. Pambo la ndani kwake, hiyo inawezekana. So Nitaka kuambia hayo, lakini angalieni mwanamuziki mdogo tu mchanga kama Mac Voice, ana miezi 9 tu, miezi 9 tu kwenye industry, lakini angalia mambo anayofanya makubwa. Streaming milioni 30, milioni 30 streaming. Boomplay milioni 30. Unataka nini? Rayvanny kapiga milioni 100, mwanamuziki wa kwanza Afrika Mashariki kufikisha streaming milioni 100. Streaming milioni, jamani, milioni 100 Afrika Mashariki, Rayvanny ndio msanii wa kwanza. Sasa mnataka ukubwa gani? Ukubwa wa kuongelewa kwenye Instagram? Ukubwa wa mwanamuziki ni upi? Sikufanya mambo makubwa? Au ukubwa ni kuongelewa kwenye Instagram na kutembea na maajuza? Ndio ukubwa huo? Maana kuna watu ni wakubwa kwa kutembea na maajuza. Anatoka kwa mzungu anafeli, anatoka hapo anaenda kwa mwingine ambaye sio mzungu, Muitaliano, feki feki, vinashindikana, anarudi kwa ajuza. Tunataka watu wafanye mziki. Hatutaki porojo. Kuwa mbunifu kwenye mziki wako, tegemea mziki wako ukupeleke. Umemwona Rayvanny ana fujo? Umemwona ni mtu ambaye anatafuta kiki, anatafuta skendo? Kijana amerelax. Anategemea mziki wake ndio umpeleke, sio kelele zimpeleke kama mwanamuziki wenu huyo Mlasigala.
Bana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?